Engineer, kwanza kabisa mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari imeenda vizuri kabisa na tumepita baadhi ya sehemu. Nitakuuliza baadhi ya sehemu ambayo tumepita ili Watanzania waweze kujua ni nini kinachoendelea katika barabara hii au katika reli hii kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kitu pekee ambacho nataka nipate feeling yako, unajionaje kuona maiki nyingi kama hivi zipo leo hii kusapoti mradi ambao nyie mnafanya kazi?
Sisi kwetu hii ni baraka kubwa sana na tunatamani muendelee kufanya hivi kwa sababu serikali imewekeza kwenye reli, imewekeza kwenye miundombinu hii kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tukiona mnakuja na kuwahabarisha Watanzania kuhusu namna ambavyo serikali yao inawapambania, sisi kwetu ni furaha, na tunaamini vyombo vyenu ni vyombo mashuhuri, vitawafikia Watanzania wengi na kujionea kazi kubwa ambayo mama ameifanya toka alipoingia madarakani, ambako takribani ni miaka 4 sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
We mwenyewe umeshuhudia.
Kazi amefanya Mama Samia ni kubwa sana, na sisi kama waandishi wa habari tuna kampeni hii ambayo tunaenda nayo inaitwa Mama Hana Deni. Kazi yetu sisi ni kwenda kuangalia zile sehemu ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna moja au nyingine aliahidi na ametekeleza, na ndio maana leo hii tumekubali kupanda SGR kwa sababu ni moja kati ya mradi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan aliachiwa na mtangulizi wake ukiwa bado ndo kwanza unaanza. Ulikuwa ushaajiriwa wakati mradi huu unaanza?
Ndiyo Baba Levo, mimi nimeajiriwa muda mrefu TRC na takribani miaka 13 sasa. Kwa hiyo nimeshiriki kuanzia mwanzo wa ujenzi huu, na ni kweli
Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, mradi huu ulikuwa kwenye asilimia ngapi?
wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, tulikuwa tumeanza kutekeleza vipande viwili kati ya vipande 8 ambavyo tunatekeleza kwa sasa.
Yeah.
Tulikuwa tumeanza kile kipande cha Dar es Salaam, Morogoro na Morogoro Makutupora. Hivyo ndio vipande ambavyo vilikuwa kwenye utekelezaji.
Mlikuwa mmeanza kwenye nini? Yaani nazungumzia asilimia au hauwezi kuiweka kwenye asilimia?
Hapana, tunaweza tukaweka kwenye asilimia. Kwa kipande cha kwanza tulikuwa tuko takribani asilimia kama 60 70 hivi. Lakini kwa kipande cha pili chenyewe tulikuwa tuko nyuma kidogo. Kilikuwa kwenye asilimia takriban nadhani 45.
Hatuzungumzii kipande, tunazungumzia mradi.
Okay, nimekuelewa.
Yaani tunapozungumzia mradi kwa ujumla, unataka nijue mradi wote ulikuwa umeshatekelezwa kwa asilimia ngapi? Kama hauwezi kuweka kwenye asilimia, tuendelee mbele kwa sababu sio kuweka asilimia ambazo sio sahihi.
Sio sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Sawa. Lakini kingine tunaona kuna baadhi ya sehemu ambazo ni kama zimetengwa kama sehemu ya viwanda, sijui labda ungetuelezea kwenye njia, kuna baadhi ya sehemu tunaona maeneo yameachwa makubwa na kama yameanza kutengenezewa mazingira, kama kuna kitu kitaenda kuendelea hapo.
Ni kweli Baba Levo, mradi wetu lengo kubwa ni kusafirisha abiria na mizigo.
Ndio.
Na utaona kutoka tulipoanza pale Dar es Salaam kilomita 0 Magufuli Station mpaka tumefika eneo la Kwala karibu takriban kilomita 90 kutoka Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Tumekuta eneo kubwa pale ambalo ni industrial zone, ambako pale kuna muunganiko wa industrial park, lakini pia kuna muunganiko wa bandari kavu ya Kwala, lakini pia sehemu ya kupanga marshalling yard na workshop za TRC.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo serikali inawekeza kuwa na industrial zone ambako kuna zaidi ya viwanda 100.
Industrial zone ni nini? Ni sehemu ya viwanda.
Industrial zone, yes, ni sehemu iliyotengwa ya viwanda na kwa ajili ya viwanda, na kutakuwa na viwanda takriban 200 katika hilo eneo, na tayari serikali ni Kwala Industrial Park, ambako kwenyewe pale tayari serikali imeshapeleka miundombinu kama ya umeme, maji, kuhakikisha kwamba uwekezaji unaendelea.
Okay. Kwa ajili ya viwanda. Kunaitwaje? Ndio.
Na unaweza ukaona pale tayari kuna kampuni ya Sinotan Industrial Park wameshafika na wameshaanza ujenzi wa viwanda hivyo ambavyo umeona vinaendelea.
Wameshafika pale. Viwanda vyote vinajengwa na kampuni moja and then au kila kampuni inaomba kisha inajenga kiwanda chake, au viwanda vyote vinajengwa na serikali and then baadaye vinaanza kugawiwa kutokana na mahitaji ya wawekezaji?
Vile viwanda pale vinajengwa na wawekezaji wenyewe. Serikali inachokifanya yenyewe ina facilitate kutoa eneo na kuweka miundombinu wezeshi ili material, zile raw material ziweze kuingia na kuweza kutoka.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sisi tunapeleka reli ndani ya hilo eneo ambalo mamlaka ya mji wa Kibaha imetenga kama industrial zone kwa ajili ya kupeleka miundombinu ili kuondoa ulazima sasa wa malori kwenda moja kwa moja mpaka Dar es Salaam na bandari.
Okay. Kuingia mjini Dar es Salaam.
Kwa hiyo watakuwa wanayafuata tu hapo Kwala, wanayachukua, wanaendelea na sehemu nyingine ambazo wanapeleka. Lakini tuna eneo kama hilo Dodoma, kuna sehemu inaitwa Ihumwa Marshalling Yard. Na kama tulivyosema pale awali, tunaanza huduma za usafirishaji wa mizigo kati ya Dar es Salaam na Dodoma, kipande ambacho kimekamilika. Kwa hiyo pale Dodoma tuna eneo ambalo ni Ihumwa, ambako kwenyewe pia pana marshalling yard, lakini pia pana facility ya kufanya kazi Kuhudumia mizigo. Kwa hiyo malori pia ni sahihi kabisa, kimetengenezwa,
Kwa na penyewe pametengenezwa kitu kama hichi hicho. Kwa hiyo ina maana tafsiri yake ni kwamba malori yanayotaka kwenda kuchukua mzigo Dodoma hayatafika Dodoma, yataishia Ihumwa and then yataweza kusupply sehemu nyingine.
ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Sawa. Haya, kila nikiangalia kwenye nchi za wenzetu naona wenzetu ukishuka tu airport unaingia kwenye treni au utachagua upande taxi au sisi kwetu vipi hii huduma ya SGR kuingia mjini?
Baba Levo, ni kweli kabisa unachokisema ni sahihi na inatokana na experience kubwa ambayo umekuwa nayo kwenye kusafiri miji ya watu, na hata sisi hatuko nyuma, tunajenga reli kwenda airport.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tunajenga reli ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Tayari tuko kwenye mipango, tuko kwenye hatua za kuanza utekelezaji wake, na tutakapoanza,
Naomba unisisitizie hapo. Kwa inajengwa reli ambayo itafika airport na kuwaleta watu mjini.
ni sahihi kabisa Baba Levo,
Kwa mtu akishuka airport atachagua yeye apande taxi au apande train.
au mwendo kasi, maana pia na mwendo kasi zinajengwa.
Na mwendokasi unafika airport.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo pale katika mazingira ya kawaida tunataka kuunganisha hii miundombinu wezeshi ya usafirishaji barabara na reli, kuhakikisha kwamba msafiri yoyote anayetaka kwenda airport na kurudi airport kutokea sehemu yoyote ya nchi yetu, labda anatoka Dodoma, anatoka Mwanza, anatoka Kigoma, akishuka hana sababu ya kwenda moja kwa moja mpaka mjini, anaingia moja kwa moja anaenda mpaka airport.
Yeah.
Kwa hiyo kuna reli zitakazoingia ndani ya airport ya Dar es Salaam, lakini ile reli ya Dar es Salaam haingii tu airport, itajengwa kuelekea maeneo mbalimbali ya mji wetu wa Dar es Salaam kama Tegeta, itaenda Mbagala, itaenda na pia na Kigamboni.
Okay. Ya jiji. Kupitia wapi hiyo? Ndugu yangu, hivi inapita wapi?
Sasa kuna maeneo tofauti tofauti. Kwa sasa hivi itaanzia pale ambako tunaanzia pale SGR, itapita tunajaribu kuona kama tunaweza tukasanifu reli ambayo inaweza ikapita juu, ambayo itakuwa yenyewe ni kama Dar es Salaam ukifika pale kuna flying over ambayo iko juu hii ya reli yetu.
Ambayo itakuwa inapita juu kama vile Dubai.
Exact.
Dubai reli yao, treni yao inapita juu
Ni sahihi kabisa. Huo ndio mpango ambao tunataka kwenda nao ili kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa mobile, yani kupunguza muda wa watu kukaa kwenye njia za barabara, kwenye foleni, ili mtu anataka kufanya biashara yake anaenda haraka anapata, anataka kupeleka mzigo wake unakuwa ni haraka.
kwenye foleni. Yeah. Jamani, nimesikia hiyo. Hiyo. Na hiyo idea imekuja this time kwenye utawala wa mama au imekuwaje?
Kimsingi usanifu ulifanyika kabla, lakini utekelezaji wake mama ndo anayesukuma. Yani mama ndo anayesukuma kuhakikisha kwamba sasa twende tukatekeleze zile ahadi au vile vyote ambavyo vilikuwa viko kwenye makaratasi. Maana hivyo kipindi chake vilikuwa kwenye karatasi, ila yeye ndo anasukuma kujenga.
Yaani mama, jamani, mmesikia hiyo kwamba tunaanza sasa kutembea juu kwa juu Dar es Salaam, magari chini, treni juu, na kuna sehemu itakuwa inashuka. Maana tunajua tukienda sehemu kama Dubai, ukienda sehemu kama Uturuki, ukienda sehemu kama China, ukienda sehemu kama Japan, kote treni zinapita juu, zinapita juu, magari yanapita chini. So that is very nice. Mungu amjalie Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hilo, kuhakikisha mambo yanaenda, kila anachokifikiria kuhusiana na Watanzania kifanyike.